Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza bwana kuona jibu la Pastor Tony. Ameweza kuona jibu la Pastor Tony kwa huyu mtu ambaye alienda kwenye page ya Pastor Tony na kucomment kuhusiana na skendo ambayo Mange Kimambi aliweza kuivujisha siku ya jana, video ya Pastor Tony akiwa na Niffer, video ambayo ni tatanishi ambayo inamuonesha Pastor Tony akiwa anakumbatiana na Niffer katika mazingira ambayo watu wakaona lile kumbato ni kumbato la kimahaba. Sasa hapa kwa Pastor Tony kuna shabiki akaja akasema, Mange Kimambi kasema unakula kondoo mtumishi. Pastor Tony akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba sio kondoo tu, mimi nakula hadi kenge. Sasa Mange Kimambi akaja akaona ile comment, halafu na by the way sio Mange Kimambi, CARRYMASTORY akaja akaona ile comment ya Pastor Tony akiwa amemjibu shabiki kwamba bwana yeye hali tu kondoo bali anakula hadi kenge. CARRYMASTORY amekuja na kuposti alafu nakuja na kuandika kwamba Dadi kajibu, Pastor Tony kamjibu shabiki aliye muuliza kuhusu video kwa Mange Kimambi. Anasema hii game so funny, akaweka emoji ya kucheka. Wacha tuone itakapokomea. Huyu akaja akasema kwamba hapo ndipo amezidi kujivunjia heshima yake kabisa. Vitu vingine sio vya kujibu jamani. Pastor anaonesha Niffer alitoka naye vizuri tu hadi raha. Hebu acheni hayo mambo yaendelee jamani. Anasema OG alipize pia eti amfanyie kitu pastor. Sasa OG huyu alishaachana na Niffer. Pia akaja akasema pia kwamba mimi ni msichana wa miaka 29, ni daktari na nipo Dar es Salaam, ni Mkristo. Okay. Kwa sababu kwamba huyu manake anatafuta mchumba huyo. Kwa sababu kwamba sema Niffer anajua kukitembeza sana, japo anauza bei, lakini anajua sehemu sahihi za kuuza biashara yake. Sehemu sahihi kabisa. Hivi anaangalia kwamba sehemu sahihi kabisa, anaangalia pesa tu. Anasema kweli mafanikio ya mwanamke yanakuwa na siri kubwa nyuma yake. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba nitoe angalizo wanaume, kama una mwanamke au mchumba, mke na kuendelea, wazuieni kwenda kwenye hii maombi ya watumishi. Utakuja kushangaa anazaliwa mtoto mbicho wake ukoo wenu mzima hakuna ajuae ni mbegu ya nani, kumbe ni mbegu ya mtumishi fulani. Kati ya vitu watumishi wengi wa sasa wanavo ni by the way, huyu amechafua sana watumishi hapa. So sijui nisome comment, sijui niache. Usiruhusu mwanamke wako achate na huyo mtumishi wake wa kiroho. Na hii kwamba okay, wacha tu tusome tuone kitu gani ambacho huyu kakiandika. Pale ambapo kutakuwa maandika maneno machafu basi nitaparuka. Anasema nitoe angalizo wanaume, kama una mke au mchumba wako wazuieni kwenda kwenye hii mimaombi au maombi ya watumishi. Utakuja kushangaa anazaliwa mtoto mbichwa wake ukoo wenu mzima hakuna, ujue ni mbegu ya mtumishi fulani. Kati ya vitu watumishi wengi wa sasa wanavo ni roho za zinaa, na ndio ina backup huduma zao hizo mnazoziona zinakuwa public, kumbe ni miseksi na mimimba. Watumishi wa sasa hivi wanatumia trick nyingi kukamata wanawake, ndio maana wana waheshimu hadi kuwaita dadi. Halafu wewe mme wake anakuona dadi, lipombe la kienyeji. Anasema kwamba strictly usiruhusu kabisa mwanamke wako achate na huyo mtumishi wake wa kiroho. Na hii mikanisa iliyoibuka ibuka sasa hivi wanaambukizwa miroho ya wana strike kwamba wanaambukizwa miroho na wana strike up a relationship ukiwa haujui, na wanaanza kuchat up in your absence. Okay. Anasema kwamba wenye wanawake wazuri wazuri I feel sorry for you. Ukiona anaanza kukudharau ujue kuna mtumishi ndio amechukua nafasi yake, amechukua nafasi yako. Ukiona bwana wako anakubwekea kwamba ukiona mbwa wako, okay, ukiona mbwa wako anakubwekea ujue kuna mtu ameanza kumlisha vizuri kuliko wewe. Ukiona hawawasiliani na wewe kama zamani, ujue mahusiano yake mengine yako vizuri. Anasema kwamba this is too much. Wanawake hawashindi nyumbani, muda mwingi wako kwenye maombi, wanamuheshimu mtumishi kuliko Mungu na kuliko wewe mwanaume wake. Na watahadharisha tu muwe waangalifu sana. Wanawake wengi wa sasa wanalala na watumishi hasa kwenye maombi mtu mmoja mmoja. Anasema wanawake wengi ni rahisi sana kuwa manipulated kutokana na mahitaji mengine. Wakiona mtumishi anajulikana na ana fedha wanajiattach kwake, wanaanza kumuomba pesa bila kujua hizo pesa ni sadaka za watu. Lilikuwaga limaskini wakapeleka pesa wakampa utajiri. Sasa anaanza kuwalala. Anasema kwamba you should wise up ASAP. Na mjue ni Mungu anawaumbua watu wa hivyo. Muwajue, mbona kuna watumishi wengine miaka na miaka husikie maneno ya hovyo, kozi ni watumishi halisi. Huduma yoyote yenye vibe inayopendwa na kila mtu sababu haikemei dhambi, kwamba huduma yoyote yenye vibe inayopendwa na kila mtu sababu haikemei dhambi. Mijitu inavaa hovyo tu kama night club, inafanya mambo yote ya kidunia, hakuna does and don't. Hasa kwamba hilo ni likiwanda la kupata la kukata mbao. Anasema kwamba I said what I said, na sitaki mtu yoyote akomenti kwenye comment yangu. Okay, sawa.